I want us to go into the scriptures. We're going to study from the book of Ephesians chapter 6.
Nataka tuangalie maandiko katika kitabu cha Waefeso 6.
Hallelujah. Somebody shout amen.
Amen.
We're going to study from the book of Ephesians chapter 6.
Tutaangalia katika kitabu cha Waefeso 6
And we're going to begin from verses 10.
na tutaanzia mstari wa 10.
Look at your neighbor, tell them verses 10.
Angalia jirani, mwambie mstari wa 10.
Hallelujah.
Amen.
Our mother and father in the Lord, Daddy and Mommy Bishop, are looking powerful. Somebody clap for Jesus for them.
Amen. Tuwapigie baba na mama makofi mazuri.
Hallelujah.
Unakaa vizuri.
Our Reverend and Mama are looking powerful. Somebody clap for Jesus.
Apigie makofi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Pastor Witt and Elder are looking powerful. Somebody clap for Jesus.
Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya Pastor Wit na wa elders.
Hallelujah.
Amen.
Amen. My interpreter, you looking powerful. Somebody clap for her in Jesus' name.
Amen. Amen.
The ushers are looking powerful. Today, Apostle was prophetic. Come here. Come here. Hallelujah. Apostle was prophetic today. Stand here. Stand here. Are we not looking powerful? Hallelujah.
Amen. Wapigie makofi.
Somebody clap for Jesus.
Amen.
God bless you, Apostle.
Mungu akubariki sana Apostle.
Hallelujah. Ephesians chapter 6, verses 10.
Waefeso 6 mstari wa 10.
I want us, every time we always thank people, they praise team, and we thank God for it. I want us to wave our hands to our shoshos. Somebody clap for Jesus for them.
Tupigie shosho makofi, tunashukuru Mungu kwa sababu yao.
Hallelujah. Ephesians chapter 6, verses 10.
Waefeso 6 mstari wa 10.
The Bible says, finally, be strong in the Lord.
Maandiko yasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
And it says, and in his mighty power.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Hallelujah.
Amen.
Verses 11, the Bible says,
Mstari wa 11,
put on the full armor of God
vaeni silaha zote za Mungu
so that you may take a stand
mpate kuwa kuzipinga
against the devil's schemes.
hila za shetani.
Hallelujah. Tell your neighbor, take a stand. Hallelujah.
Amen.
Tell your other neighbor, take a stand.
Ambia jirani, chukua nafasi yako.
He says, put on the full armor of God so that you may take a stand
Vaeni silaha zote za Mungu
against the devil's schemes.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Hallelujah.
Amen.
Today, the theme of our message
Na leo ujumbe wetu
is understanding the authority of taking a stand,
ni
or understanding the power behind taking a stand.
kuelewa nguvu ya kusimama vizuri.
Tell your neighbor, take a stand.
Kusimama.
Hallelujah.
Amen.
Understanding the authority of taking a stand against the powers of darkness.
Kuelewa nguvu ya kusimama kinyume na nguvu za shetani.
Hallelujah.
Amen.
Understanding the authority of taking a stand
Kuelewa nguvu ya kusimama
against the powers of darkness.
kinyume na nguvu za giza.
Somebody shout amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's read on. We're reading verses 12.
Some mstari wa 12.
It says, for our struggle
Kwa maana kushindana kwetu
is not against flesh and blood,
sisi si juu ya damu na nyama,
but against the rulers,
bali juu ya falme
against the authorities,
na mamlaka,
and against the powers.
juu ya wakuu wa giza hili.
Hallelujah.
Amen.
Of this dark world, and against the spiritual forces of evil
Na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
in the heavenly realms.
Ulimwengu wa roho.
Somebody shout amen.
Tuaseme amen.
I'm looking for another version. Let me get to another version. Can you give me the message?
Tuangalie kwa tafsiri nyingine.
If you have the message, let's get to the message version. Amen.
Amen.
If you have the message version, let's get to the message version. Hallelujah.
Amen. Let me read from the Message version from my Bible. It says, we're reading verses 11 and 12. Hallelujah.
Mstari wa 11 na 12.
Amen. The Bible says in verses 10, it says, and that about wraps it up.
Amen.
God is strong and he wants you strong. So take everything the master has sent out for you, well-made weapons of the best materials, and put them to use so you will be able to stand up to everything the devil throws your way.
Amen.
Hallelujah. Let's read it again in the Message version. It says, verses 11, verses 10. Let's go to verses 10.
Tuanzie mstari wa 10.
Verses 10. It says, and that about wraps it up. God is strong. He wants you strong.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Hallelujah. Then it continues to say in verses 11, so take everything the master has set out for you, well-made weapons of the best materials, and put them to use so that you'll be able to stand up to everything the devil throws your way.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Verses 12, the Bible says, this is no afternoon athletic contest that will walk away from and forget about it in a couple of hours. This is for keeps, a life or death. Fight to the finish. The devil, fight to the finish against the devil and all his angels.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout a louder amen.
Amen.
Somebody shout a louder amen.
Tuwaseme amina.
Let me read it in the NLT because I want us to get something by revelation.
Nataka tupate kitu hapo.
NLT. It says, finally be strong in the Lord and in his mighty power. It says, put on the whole God's armor so that you'll be able to stand firm against all the strategies and tricks of the devil. NLT. Amen.
Amen.
And it says, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of the dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. You read it for us, woman of God.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Then I'm reading it from the NKJV. That's where we are going to get our revelation from.
Tusome kwa tafsiri nyingine.
It says, finally, be strong in the Lord and in his mighty power. It says, put on the whole armor of God. That is the NKJV. Put on the whole armor of God. Amen. And whole armor of God and a heavy armed soldier, which God supplies, that you may be able to successfully stand against all and the strategies and the deceits of the devil. Verses 12, NKJV now. He says, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities. Tell your neighbor principalities.
Falme,
Against powers and against the rulers of the darkness of this age, and against spiritual hosts of wickedness in the heavenly realm.
mamlaka na juu wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi wa pepo katika ulimwengu wa roho.
Somebody shout amen. Hallelujah.
Amen.
I want to thank God for all of us that have come.
Nataka kushukuru kwa nyinyi wote mmekuja siku ya leo.
And we have come here because we have come to worship God.
Na tumekuja hapa kwa sababu tumekuja kuabudu Mungu.
But despite of us coming to worship God, every one of us, one way or another, is going through something.
Na pia kila mmoja wetu hapa anapitia katika hali fulani.
And some of the things we are going through, some of us were about to just give up.
Na wengine pia wako katika hizo hali, wako karibu kuachilia.
We feel like what I'm going through, if I could explain to the servant of God or my father in the Lord, Bishop, I do not know where I can even start from, but I am passing through something.
Na wengine hamwezi weza kuelezea hata kwa mtumishi kenye mnapitia.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Ephesians, we study to say the Bible explains to us in Ephesians chapter 10.
Katika kitabu cha Waefeso, Biblia inatuelezea katika kitabu cha Waefeso 6:10.
Hallelujah.
Amen.
It is like Paul is addressing to the servants of God to say, finally now, finally, brethren.
Amen. Kama Paulo anasema, anaambia kanisa, hatimaye kuwa na nguvu katika Bwana.
He says, be strong in the Lord. Let's read verses 10. We come from there because I'm also looking at time.
Acha tusome mstari wa 10.
Verses 10. He says, finally, brethren.
Hatimaye.
Tell your neighbor, brethren. Tell your other neighbor, brethren. Hallelujah.
Amen.
Brethren means my brothers and sisters in the Lord.
Inamaanisha ndugu na dada katika Bwana.
He says now, he says, be strong in the Lord.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Meaning that there are people that are strong in witchcraft, people are strong in other things, but God is challenging us to say, be strong in the Lord.
Inamaanisha kunao wako na nguvu katika uchawi, lakini Biblia inatuhimiza tuzidi kuwa hodari katika Bwana.
Tell your neighbor, be strong in the Lord.
Kuwa hodari katika Bwana.
Tell your other neighbor, be strong in the Lord.
Ambia jirani kuwa hodari katika Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Then after he says, be strong in the Lord, the next thing he says now, he says, when you want to be strong in the Lord, there must be things you must put on.
Na inasema kama unataka kuwa hodari ndani ya Bwana, lazima uzivae vitu zingine.
Tell your neighbor, there are things you must put on.
Kuna vitu unafaa kuzivaa.
Some of us, we want to be strong, but we cannot understand that strength is, there are things we put on for us to be strong.
Wengine tunataka kukua hodari, lakini hatujui kuna vitu tunafaa kuzivaa katika Bwana.
Verses 11, what makes a man strong according to being strong in the Lord
Mstari wa 11, ni nini hizo tunafaa kuwa nazo ndio tuwe na nguvu katika Bwana?
is one. It says, put on the whole armor of God.
Vaeni silaha zote ndani ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
The armor of a heavy armed soldier. That's what it says in the Message, in the Amplified Version. Hallelujah.
Silaha za Bwana.
Amen. But in the NLT, it says, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Bwana mpate kuzipinga hila za shetani.
Very, very, very fast for now. Hallelujah.
Kwa haraka sana kwa sasa.
The reason why you need to be strong in the Lord, we are living in the world where men are going through battles and challenges.
Kwa nini tukue nguvu na nguvu ndani ya Bwana? Ni kwa sababu tunapitia hali zingine katika ulimwengu huu.
We have women right now that just, right now in the night, we have a woman that just miscarried. She miscarried and now she feels like giving up.
Hata saa hii usiku kuna mama mimba imetoka na anasikia tu kuachilia.
We have a man right now, the landlord has told you the moment you reach home, they are going to throw away your things.
Na kuna mwingine ameambiwa ukifika nyumbani unatolewa na landlord.
And all these things that are happening, we feel like they are just happening, but we must understand nothing happens for any reason, but there are things that push activities in the spirit.
Na lazima tuelewe vitu hazifanyiki tu, lakini kuna nguvu ile inasukuma mambo katika ulimwengu wa kiroho.
To every sickness,
Kwa kila magonjwa, kwa kila vita,
to every battle, there are things that happen in the spirit.
kuna mambo inafanyika kwa katika ulimwengu wa kiroho.
So God is challenging us to a servant of God to say, finally be strong in the Lord.
Na Mungu, na neno la tunalitia nguvu kutuambia tuwe na nguvu ndani ya Bwana.
Because you have tried to be strong in your boyfriend and your boyfriend is nowhere to be seen.
Tusikuwe na nguvu katika marafiki wetu kwa sababu haina nafasi.
You have tried to be strong in your husband, your husband is nowhere to be seen.
Ukipata na kuwa na nguvu na kwa Mchumba wako kuna wakati hatapatikana.
There's a woman that I was talking to 2 weeks ago. I think it is a reverend that even took me there when I was going. He left me somewhere in town after the fellowship.
Kuna mama tulikuwa tunaongea na yeye na mchungaji tulikuwa naye katika hiyo wakati.
She called me and told me, Apostle, you don't know me,
Alimwambia mtumishi, hunijui,
but you came to deposit money.
lakini ulikuja kuleta pesa.
Hallelujah.
Amen.
And I went to deposit because I went to check, work on my Safaricom number.
Alienda kuweka pesa kwa laini ya Safaricom.
So they told me that you need to go outside and deposit something in your phone that is going to cause the number to reflect.
Na akamwambia lazima uende pahali uweke namba ndio ionekane kwa simu.
So when I went, I tried, it failed.
Wakati alitoka alijaribu na ikakataa.
So as I went back into Safaricom.
Na aliporudi pale kwa Safaricom,
Then inside, they managed to work on my number.
na hapo wakajaribu na wakasaka.
But this lady got my number.
Na huyu mtu akapata namba yake.
Hallelujah.
Amen.
And then a day after, she called me.
Na baadaye akampigia simu.
And she says, hello, is this the man of God?
Akamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu.
I did not tell her that I'm an apostle, no.
Na sikumwambia mimi ni mtumishi wa Mungu.
But she just told me, is this the man of God?
Na akamuuliza huyu ni mtumishi wa Mungu?
He said, yes.
Akamwambia ndio.
You know, when you know yourself, hallelujah.
Kati unajijua.
So when I said yes, she began to explain herself. Man of God, I want you to pray for me. I have a situation.
Na akaanza kujielezea, nataka muombee, ako na hali.
I said, what is the situation?
Na akamwambia, akamuuliza ni hali gani hiyo?
That was days before.
Na hiyo ni siku kabla.
He said, I want you to pray for me.
Akamwambia nataka uniombee.
Something to do with my husband.
Na ni kitu inamhusu bwana yake.
Sir, she knows herself. Sir, I am a beautiful young lady.
Akamwambia mimi ni mrembo.
Hallelujah.
Amen.
But sir, as I'm speaking now, my husband has left the house. The man has gone and he's telling me he's leaving the country and he's not coming back.
Na anampigia simu anamwambia mimi bwana yangu ameniambia anaenda na harudi.
So I said, hi, are you telling me? I told her, I said, no worry, I'll come and visit you.
Akamwambia nitakuja nitakutembelea.
So I went by her working place.
Na akaenda katika pahali pake pa kazi.
And then she told me, sir, I am going through something.
Na akamwambia ninapitia katika hali fulani.
And when she began to explain, I will not tell you the details.
Na wakati anaanza kujielezea,
I said, Jesus. I told her, you need to be strong.
akamwambia lazima ukuwe hodari.
Do not give up, because when you give up, you're opening room for the enemy to take over your life.
Usiachilie, kwa sababu ukijiachilia unapatia nafasi kwa shetani.
Then God reminded me to say, finally. Then she told me, sir, why is it that I am a believer and I'm going through this?
Anauliza kwa nini namwamini Mungu lakini napitia katika haya.
I say, finally, it does not say drunkards.
Lakini inasema amen. Haijasema wale,
It does not say finally witch doctors.
haijasema hatimaye wachawi.
It says finally, brethren, my brothers in the Lord.
Inasema hatimaye ndugu, ndugu katika Bwana, kuwa hodari katika Bwana.
Be strong in the Lord. Why does the Bible say that? Meaning that we, the brethren, we will go through things.
Na kwa nini inasema hivyo? Ni kwa sababu tutapitia vitu.
And the things that we are going through need to have something in us called strength, being strong.
Na katika hali ambazo tutazipitia lazima tukue na nguvu ndani yetu.
No matter how much you are anointed, there are things you are designed to go through.
Hata kama umetiwa mafuta namna gani, kuna vitu lazima uzipitie, lakini lazima ukuwe na nguvu.
But you must be strong. The reason why you must be strong
Kwa nini ukuwe hodari?
is because there are others that are looking at you
Na kwa sababu kuna madhabahu inakuangalia.
that need to know how to worship God.
Lazima zijue jinsi ya kumwabudu Bwana.
The worship of God is not because God has blessed you.
Na si kwa sababu umebarikiwa.
You can praise God because God has blessed you.
Unaweza mwabudu Bwana kwa sababu amekubariki.
God has given me a car.
Mungu amekupatia gari na unasema Bwana asifiwe.
I can praise God. But you can never praise God when the world is insulting you.
Lakini hauwezi mwabudu Bwana wakati dunia inakuwa.
You can never praise God when you are sick.
Huwezi mwabudu Bwana wakati uko mgonjwa.
Praise is designed because God has done something.
Utukufu unakuja wakati Mungu amekufanyia jambo.
But worship is designed That even when God has not done anything, you still go down and say, Father, thank you.
Lakini kuabudu Kuabudu ni ile hata kama Mungu hajakufanyia lazima utaabudu.
Father, I worship you.
Utamwabudu.
Worship is meant to provoke the enemy who's afflicting you, to remind him to say, even when God has not done anything, he still remains God.
Kuabudu ni ile hali hata kama Mungu hajafanya lazima tu utamwabudu Mungu.
Can I go deeper?
Unaweza endelea.
Do you know why we worship God?
Na unajua kwa nini unamwabudu Mungu?
It's because the devil can want to give you a car
Kwa sababu shetani anaweza kupatia gari
and you can change your worship.
na unaweza badilisha kuabudu.
But worship was not designed to be given anything.
Lakini kuabudu haikuwa upewa sababu ya kupewa kitu.
Worship was designed that even when you don't have anything, you can still worship God.
Ilipangwa hata kama huna kitu unaweza tu abudu Mungu.
And say, Father, I worship you.
Unasema Bwana na kuabudu.
It is paining.
Inauma.
Your leg is paining.
Miguu inauma.
Father, I worship you.
Lakini bado na kuabudu.
You are a great God.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are failing to breathe.
Unashindwa kupumua.
Father, I worship you.
Mungu na kuabudu.
I worship you.
Mungu na kuabudu.
And when the devil is looking at you in the midst of worship, he says, what manner of man is this?
Na wakati shetani anakuangalia katika hiyo hali, inashindwa ni huyu mtu wa aina gani?
She's in pain.
Amen.
But she still says, I worship you.
Ako kwa hali lakini bado anaabudu.
Finally, brethren, be strong in the Lord.
Hatimaye kuwa na nguvu katika Bwana.
When your business, sir, needs to make 10 billion,
Wakati biashara inazimia, wakati unatengeneza mabilioni, unatengeneza mabilioni,
then you are making 10 million. Your workers are working well, but money is not according to the hard work.
wafanyikazi wako. Amen.
Be strong in the Lord.
Kuwa na nguvu katika Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Being strong in the Lord, I'm not saying you carry heavy things.
Kuwa na nguvu katika Bwana si kujionyesha na nguvu.
No. Being strong in the Lord means that even when there things are not working, you are still standing with God and tell him, God, whether you do it or not, I am stronger in you.
Amen. Amen. Inamaanisha ni hata wakati mambo haifanyi kazi bado Bwana anasimama na wewe.
I'm not going to move away, God, because you have not done anything.
Sitatoka karibu na wewe kwa sababu hujafanya lolote.
Like the husband who is walking away because things are happening.
Na kama Bwana anayetoka kwa sababu mambo inafanyika,
God is saying, be strong in the Lord.
Mungu anasema kuwa hodari ndani ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
But the Bible says, put a stand.
Biblia inasema simama.
Tell your neighbor, stand.
Simama.
What is our theme for those of us that were writing? What is our theme?
Somo letu lilikuwa gani?
Huh? Understanding your what?
Kuelewa,
Or taking a stand. Understanding your authority and power of taking a stand against the powers of darkness.
kuelewa nguvu na mamlaka ya kusimama.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Sikiliza.
The enemy does not want you to stand.
Adui hataki usimame.
The enemy wants you to remain seated.
Adui anataka tu ukae kama umeketi.
Taking a stand does not mean you are seated physically. No. Taking a stand means that when the enemy challenges you, you are ready to say, I resist you, devil.
Na kusimama.
I resist you, Satan.
Amen.
He resists the devil. You resist the enemy.
Kusimama inamaanisha unajizuilia kutoka kwa nguvu za shetani.
Hallelujah.
Amen.
Let's go there. Ephesians chapter 6, verses 11.
Efeso 6:11.
Verses 10. It says, finally, brethren,
Hatimaye
be strong in the Lord and in his mighty power.
muzidi kuwa hodari katika Bwana na kwa nguvu zake na kwa uwezo wa nguvu zake.
In his mighty what? In his mighty what? In his mighty what? Do you know that some of us, we just know power, but we don't know that there is mighty?
Wengine tunajua kuna nguvu lakini hatujui kuna nguvu katika Bwana.
When Shadrach, Meshach, and Abednego were placed in the fire, they knew God is powerful, but the mighty power is what takes you out from the afflictions of your afflictor.
Kuna wengine tunajua kuna nguvu lakini ni uwezo wa nguvu za Bwana zinakutoa katika hizo hali.
God is powerful, but when the enemy comes, he becomes mighty.
Mungu ako na nguvu. Lakini wakati shetani anakuja anakuwa na uwezo na nguvu.
How do you describe God being mighty?
Unaweza kuelezea aje Mungu kukuwa na uwezo?
It's when the enemy has invested every sickness on you.
Ni wakati shetani ameleta magonjwa ndani yako
And he expects you to die by January 1.
na anatarajia ukufe by January.
Now we are in what month?
Na sasa hivi tuko katika mwezi mgani?
We are in what month? We are in March. They recorded you dead in January, but in March you are alive.
Walisema utakufa by January, lakini bado March uko hai.
Though things don't seem to be working, be strong in the Lord.
Lakini kama hata vitu hazionekani zina kuwa na nguvu kama ndani ya Bwana.
But how do you get strong?
Lakini utakuwa je hodari?
Understand how mighty God is carrying you in the afflictions of the enemy.
Elewa jinsi Bwana anavyokubeba katika hizo hali.
They have put fire in front of you.
Wameweka moto karibu na wewe.
God says, enter.
Mungu anakuambia ingia kwa hiyo moto.
Ah, you have not heard me.
Hujasikia.
They have put a trap against your life.
Wameweka Mungu anasema ingia.
God said, enter. They have told you your husband will leave you. Go and tell him the anointing of God is over your life.
Wamefikiria Bwana wako atakuacha, lakini Mungu ako pamoja na wewe.
They have told him, go and insult her, go and do whatever. Go and tell him you are a blessing.
Wanakuambia enda umwambie mambo mabaya, lakini enda umwambie umebarikiwa.
Be strong in the Lord.
Kuwa hodari katika Bwana.
Meaning that you are depending upon God, not anyone else.
Inamaanisha unamtegemea Bwana na si mtu yeyote.
Hallelujah.
Amen.
Amen. And he says, in his mighty power.
Inasema katika uwezo wa nguvu zake.
Hallelujah.
Amen.
When Shadrach and Meshach and Abednego entered the fire, the Bible says they heated the fire 7 times.
Waliweka moto mara saba kwa moto wake mara saba.
Pharaoh thought he was powerful.
Akafikiria ako na nguvu,
And they increased the fire.
wakaongeza ile moto.
It is God that designed the fire
Ni Mungu aliyetengeneza moto
and then gave it to a man as a revelation.
na akaipatia kwa mwanadamu.
So God told Pharaoh to say, increase the fire.
Mungu akachukua moto akasema ongeza moto, ongeza moto.
Increase it again. Increase it again. It reached 7 times.
Ikiongeza mara saba.
Hallelujah.
Amen.
Then God came to the book of Isaiah.
Lakini Mungu katika kitabu cha Isaya anasema,
He says, Isaiah 54 verses 17.
Isaiah 54:17 inasema hakuna silaha yenye imetengenezwa kwa sababu yako.
He says, no weapons formed against you. Do you know why he's saying that? He means that, Pastor, wait, it's just a man of God.
Wanasema
He says, when he says no weapon formed against you, he says,
wakati inasema hakuna silaha itatengenezwa kwa ajili yako.
Jeremiah 1, God formed you.
Yeremia 1 inasema Mungu alikutengeneza.
But he says no weapon formed against you will do what? Will prosper. Because the Lord is standing next to you.
Amen.
So every weapon formed, God knows it. So he says this kind of weapon, it cannot penetrate me, so it can go away. So because I am with you, no weapon formed against you shall do what?
Amen.
Prosper.
Sababu niko na wewe, hakuna silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako itasimama.
Hallelujah.
Amen.
So as he remained standing, when they send the weapons against him, the Bible says, just be strong in the Lord.
Wakati anasimama, wakati silaha imetumwa kwa sababu yake, inasema kuwa hodari katika Bwana.
Don't even dodge. When you see a weapon, don't dodge. When they fire the weapon, the weapon shall drop down.
Usiondokee. Wakati wanarusha mshale, mshale itaanguka chini.
When they send sickness, sickness shall fall down.
Wakati wanatuma magonjwa, magonjwa inaanguka.
Because you are strong in the Lord.
Kwa sababu uko hodari ndani ya Bwana.
How do we get strong in the Lord? We need to be men and women of prayer.
Unakuwa na nguvu katika Bwana aje. Lazima ukuwe mtu wa maombi.
Open your mouth and pray.
Fungua mdomo wako na uombe.
Pastor, thank you. Clap for Jesus for the servant of God.
Amen. Mungu akubariki mchungaji.
Pray when things are not working. Pray.
Wakati mambo haifanyiki, omba.
Father, my daughter is dying. The doctors have checked everything. Father, my daughter is dying.
Mungu, mtoto wangu anakufa.
I pray in the name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu.
I declare, my daughter, you are healed. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu mtoto umepona.
The doctors have told you, we have tried everything. Things are not working now.
Na daktari anakuambia kila kitu tumeangalia, lakini hakuna kitu inafanya.
Tell yourself, leave me now, leave me.
Jiambie, ondokeni.
Have you tried everything? Leave the room.
Mama, umejaribu kila kitu, ondokeni.
Have you tried everything? Leave the room.
Umejaribu kila kitu, ondokeni.
Remain you and your wife if you are father and mother of the child.
Na nimebaki wewe na bibi na bwana wako.
Be strong in the Lord.
Kuwa hodari katika Bwana.
Tell yourself, my daughter, today, if there's anything that is holding you, I stand today.
Ambia mtoto wako, na mtoto wangu, kama kuna kitu inakufunga siku ya leo, nasimama kinyume naye.
I am standing in the Lord. You are getting healed. Hallelujah.
Amen.
Let's go to verses 11.
Nenda katika mstari wa 11 Efeso 6.
Hallelujah. Verses 11.
Mstari wa 11.
And then we stand. Hallelujah.
Amen.
Finishing at 45. Hallelujah.
Amen.
Amen. Verses 11. Let's go.
Mstari wa 11.
He says, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
An armor is a protection.
Silaha ni ile ya kujikinga.
That when you go for battle, when they shoot at you, the armor is protecting your body, protecting your head, and protecting your hands.
Wakati unaenda kwa vita, wakati wanakurushia mshale, silaha inakuzuilia. Inakuzuilia kwa kichwa na kwa mikono.
The armor is meant to protect you, but you are not meant to stop to go into the... You must go into the battle.
Silaha ni ya kukuzuilia, lakini haimaanishi utaenda kwa vita, utaenda kupigana vita.
We are becoming weak believers
Tunakuwa wadhaifu kwa sababu hatuko tayari kupigana.
that we are not ready to fight. God is teaching us today, as a believer, you must learn to fight.
Lakini tunajifunza leo kama mwenye mwaminio, lazima ujue kupigana.
We do not need to be smart Christians where everything is just happening okay.
Hatufai kukua wale wamesimama. Kama kila kitu inaendelea ni vizuri.
We are living in a world where warfare is.
Tuko kwa ulimwengu yenye iko na vita.
So God says, put on the armor.
Na Biblia inasema tuvae silaha.
But he says of God.
Silaha za Bwana.
Solomon had his own armor.
Sulemani alikuwa na silaha yake.
But Solomon was not a physical armor like the father. Solomon's armor was wisdom.
Lakini Sulemani alikuwa na silaha, lakini silaha yake ilikuwa wakati ulirusha kitu kwake, wisdom ikamkinga Sulemani.
So when you fire anything to him, wisdom defended Solomon. But the father David
Na baba yake David alikuwa na silaha yenye ilikuwa inaonekana.
had a physical armor. Helmet,
Alikuwa na ya kichwa,
breastplate.
alikuwa na ya kifua.
Hallelujah. He had it. But here God is telling us the armor is different.
Lakini hapa Mungu neno inatuambia silaha ni tofauti.
The armor God is talking about here is spiritual.
Ile silaha Biblia Mungu anasema ni ile ya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
And God is telling us, put on the what? The whole armor.
Na Mungu anatuambia tuvae silaha zote.
Meaning that you are putting on the evidence of the presence of God over your life so that when the enemy attacks, he cannot hit you.
Inamaanisha unaivaa ile presence ya Mungu katika maisha yako, wakati adui anakuona hawezi kukupata.
Hallelujah. What is the purpose of an armor? Is to so that you be ready to stand against.
Hii silaha ni gani? Ndio uweze kusimama kinyume.
Hallelujah.
Amen.
Faith is an establishment of armor.
Kuamini ni silaha moja.
Hallelujah.
Amen.
Prayer is an establishment of armor.
Maombi pia ni silaha ingine.
Hallelujah.
Amen.
When a man has faith, you have armed yourself against the manipulations of the enemy.
Wakati mtu anaamini, umejihami kutokana na dhihirisho za shetani.
So, when they tell you you will never make it, God is telling you you are going to make it.
Wakati wanakuambia hutawahi faulu, Mungu anakuambia utafaulu.
Hallelujah.
Amen.
Armor.
Silaha.
But what is the purpose is to go so that I go and stand against. Amen. Apostle, come. Standing against is when the enemy comes and the enemy, apostle is standing. When the enemy comes, he's also ready to come and stand.
Kusimama kinyume ni wakati adui anakuja, uko na nguvu ya kusimama kwa sababu umezuiliwa, umejikinga.
Because he knows he is protected. Hallelujah. Don't go for battle without an armor.
Usiende kwa vita bila silaha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No, just because, be careful. Tell your neighbor, let me point at you, be careful.
Pia jirani mwambie kuwa mwangalifu.
Hallelujah. When apostle says, let us go and scatter witchcraft, when you go home, go, that neighbor of yours, scatter their charms.
Amen. Wakati mchungaji anakuambia uende utoe mapepo,
Don't rush.
usikimbie.
You go and scatter, scatter.
Unaenda tu ukitoa mapepo, utakufa.
Oh, you will die. The Bible says, put on the armor.
Biblia inasema vaa silaha.
So you must understand, why did the apostle scatter the things first? What? Listen to my testimony.
Lazima uelewe kwa nini yeye alikuwa na uwezo wa kuzitoa.
Hallelujah.
Amen.
A time I went to scatter charms as an altar in a certain nation. I scattered the altar.
Wakati alienda kutoa mapepo, alienda na madhabahu.
By the time I was moving away from that town, at the edge of the town, I stopped breathing.
Kuna siku alienda kutoa mapepo, lakini wakati alikuwa anatoka katika hiyo mji,
I scattered the altar.
alitoa mapepo, lakini alishikwa.
But so I was looking for breathing.
Amen.
Because I did not put on the armor. I put on other things.
Hakuweka ile silaha.
Hallelujah.
Amen.
I put on, what part of the things that I put on? I put on a gift, not the armor.
Kitu moja alivaa ni
A gift shall cause you to say, go and find the altar. You know where it is. But the gift cannot protect you when the battles arise. You need the armor of God to protect you.
alienda na kibaji, hakwenda na silaha. Huwezi enda na kibaji, lazima uende na silaha.
Hallelujah.
Amen.
Let's rush to verses 11.
Ndio katika mstari wa 11, 12.
Verses 12. And then we rise. Verses 12.
Amen.
The Bible says, for our struggle is not against flesh and blood.
Kwa maana kushindana kwetu si kwa damu na nyama.
In my closing, our struggle is not against what?
Kushindana kwetu si juu ya nyama, damu na nyama.
So, servant of God, Reverend, so if our struggle is not against flesh and blood, what armor are you putting on?
Unaweka silaha gani?
Because we are saying put on the armor of God. Now, you are going for a battle, mama.
Nasema vaa silaha za Mungu.
And which armor are you going to put on?
Kama unaenda kwa vita, unaenda na silaha gani?
Because the Bible says our struggle, struggling is warfare. It's not against flesh and blood.
Kushindana kwetu si damu na nyama.
But the Bible says against, look for that version that says NKJV, against principalities.
Kinyume na juu ya falme na mamlaka.
So when you're fighting with principalities, what kind of armor should you carry?
Wakati unapigana na mamlaka na falme, unavaa silaha gani?
Because the principality is a territorial commander.
Kwa sababu
It is a spirit that controls the territory.
uko kwa falme zenye zinatawala katika pahali.
Hallelujah.
Amen.
Go to NLT, NKJV, NKJV, NKJV. Hallelujah.
Amen.
So you're fighting against principalities and you just go, today, the powers of Nakuru, I scatter you.
Tuangalie kwa unapigana na falme.
I scatter. Hey.
Unaenda kupigana na falme za Nakuru.
Before you scatter Nakuru, you must understand the authority that the power of Nakuru is holding.
Kabla upigane na pepo za Nakuru. Amen. Lazima uelewe paa zenye zinashikilia Nakuru.
You must understand that the spirit of Nakuru, there are people that have shed blood, and in the authority of the armor, you must have the blood of Jesus covering your life.
Lazima uelewe katika mji kuna watu wamemwaga damu na lazima uende na damu ya Yesu.
It is good to have a church like PEFA where you are taught how to fight. You don't just begin to pray. You are going to start things that you don't know that are going to hammer you.
Amen. Vizuri kwa katika kanisa ambapo tunafunzwa kupigana na vita.
Hallelujah. So when we say put on the armor of God, it's because for we do not wrestle against flesh and blood.
Wakati tunasema kuvaa silaha, hatupigani kwa nyama na damu.
We are not fighting steak.
Hatupigani kwa nyama na damu.
Eh? This is a punch.
Amen.
A woman has a slap. So if she slaps me, I'll fall. If I punch her, she falls. Are you getting me?
Amen.
He says we are not fighting like that.
Hatupigani vita za mwili,
For our struggle is not flesh against flesh and blood, but against principalities.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Against what?
Falme
Powers. Against what? Rulers.
bali ni kinyume na wakuu wa giza.
And against what? Rulers of darkness of this age.
Amen.
How many? One, principality. Two, powers.
Moja ni falme, ya pili ni mamlaka, wakuu wa giza.
Hallelujah. Three, rulers. Hallelujah.
Amen.
Then four, spiritual hosts of wickedness.
Majeshi ya pepo wabaya.
How many? Four. Now, a principality, before we stand, a principality is a spirit that controls territories.
Falme, mafalme ni maroho inayozuilia katika pahali.
A principality works by principles.
Inafanya kazi na principle.
Meaning that in the realm of warfare, a principality is the one that is first in rank.
Inamaanisha kwa vita falme ndizo ziko juu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
But principalities can never control a territory, not until there is a principal authority.
Amen.
So the devil gives a principality a dominion.
Na shetani anapatia falme uwezo katika
In Nakuru, the moment I entered, I discovered two things.
wakati aliingia Nakuru alijua mambo mbili.
The first principle I saw, a principality, is the spirit of prostitution.
Kitu moja aliona ni roho ya usherati.
Are you getting me? So the moment you enter a territory, you must have access to the principality.
Wakati unaingia pahali lazima uingie katika hizo falme.
So the moment I entered, I knew this is the spirit.
Wakati aliingia alijua tu hizi ni maroho.
Hallelujah.
Amen.
And the next principal authority that I saw in Nakuru
Na roho nyingine aliona Nakuru
Is a principle of drunkenness.
Ni roho ya ulevi.
Hallelujah.
Amen.
And then God took me to a place.
Na Mungu akampeleka mahali.
You must be an authority for you to command authorities.
Lazima ukuwe na mamlaka ndio uweze kuamrisha mamlaka.
Can I tell you where I went? You'll be amazed.
Najua pahali alienda.
God took me to Kano Street. Kano Street.
Mungu akampeleka kwa Kano Street.
And says, before you bind all the powers, tie this power first. I walked along the street around midday.
Akamwambia,
I said, Father, I scatter, I destroy, I break, so that they go and report wherever they come from that the general has come.
Amen.
So that when I enter a church, that spirit will not control.
Alienda akifunga hizo maroho, ndio akiingia kanisa hizo maroho zimfuate.
That is why the moment somebody becomes a prophet, they begin to follow women.
Amen.
They begin to follow women. Principle.
Unaanza kufuata wanawake.
Once you understand the principle of authority, you begin to know how to become a territorial commander.
Lazima uelewe hizo mamlaka ndio uanze kuziamrisha.
We are meant to control territories, but you cannot control a territory not until you understand the principality.
Tumetengenezwa lazima uelewe mamlaka zenye ziko kwa hali ndio uweze kuzitoa.
So you people, look at me. Can I go deeper?
Naweza elezea
I'm remaining with time has gone. Okay, let me give you 2 minutes. Enjoy. Come in the second service, I'll go deeper. 2 minutes. Can I tell you?
dakika mbili tu.
You.
Wewe ulio hapa,
You think prostitution is only woman goes with other men or man goes with other women. But there's prostitution is business where your business is not making it. It's jumping from one business to another. Your business is not balancing. It goes there, it goes there, it goes there, it goes there. Your business is not. Do you know why? It's because once you cannot hold one business, that is prostitution of business. Not because it is a way of developing and becoming great. If you are developing more businesses, be master of every business. Don't do this, that, this, that, this, that. It is a spirit manifesting so that you will never concentrate on one thing. Somebody shout, Lord Jesus, today I am in control.
Lord Jesus, leo niko nachukua ushukani.
So, principality is the spirit that monitors, watches over the place.
Falme ni roho ambayo inaona pahali.
Hallelujah.
Amen.
And gives an authority over a territory.
Na inapeana utawala katika hiyo mahali.
Hallelujah.
Amen.
The power is the spirit that now enforces the laws of the principality.
Nguvu ni roho ambayo inapeana.
A principality says sickness.
Mfalme unasema magonjwa.
The powers bring HIV. The powers bring cancer.
Mamlaka inaleta HIV. Inaleta cancer.
A power means that it is an authority, a power to instill what the principality has given.
Amen.
So a principality works by system.
Falme inafuata mwelekeo fulani.
Hallelujah.
Amen.
A principality works by what? A system.
Inafuata mwelekeo.
What is a system? In your phone, there is a system
Mwelekezo ni kwa simu yako kuna mwelekezo.
that causes your whole phone to operate.
Inafanya simu yako ifanye kazi pamoja.
So you have a camera. Huh?
Uko na kamera.
You have an inbox. Hallelujah.
Amen.
Then you have photos, gallery. Then you have what? You have music.
Uko na picha, uko na muziki.
All these things work by a system,
Vitu hizo zote zinafanya kazi pamoja.
which is a principle.
Yenye inafanya kazi na inakuwa kitu moja.
But the power is the button you press.
Lakini nguvu ni ile kitu umeweka.
So the powers are the ones that are going to say, in this area, the principality is of sickness. So we are going to make sure we push sickness into their bodies. So the powers are in charge to make sure it happens.
Kuna ile nguvu inafanya kila kitu ifanye kazi venye inafanya.
Hallelujah.
Amen.
And the rulers are the people now that need to begin to control how that whatever they have put needs to continue working.
Nao wakuu ni wale wanahakikisha kile kitu umeweka inafanya kazi venye inafaa.
Hallelujah.
Amen.
So today, just in my closing, you are sick.
Kama anafunga siku ya leo, uko mgonjwa.
You are sick. Put on a stand. Tell your neighbor, put on a stand. Hallelujah.
Amen.
Let's rise up on our feet.
Acha tusimame.
Tell your neighbor you are sick.
Uko mgonjwa, simama.
Put on a stand. Tell your neighbor you are depressed.
Uko na unawaza, simama.
Put on a stand. Tell your neighbor you have lost your job.
Umepoteza kazi yako, simama.
Put on a stand. Tell your neighbor a job has come.
Job, kazi inakuja, simama.
Put on a stand. Hallelujah.
Amen.
I ask the praise team to come in front.
Amen. Wakati waimbaji wanakuja hapa mbele.
Hallelujah. Somebody shout amen.
Amen.
I want us to pray this one prayer. Then the praise team takes over.
Nataka tuombe ile ombi moja.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout, Lord Jesus.
Sema Mungu Baba.
Somebody shout, Lord Jesus.
Mungu Baba, leo nasimama
Today, I take a stand against the powers of darkness.
kinyume na nguvu za giza.
Lord, help me to be strong in the Lord.
Mungu, nisaidie niwe na nguvu katika Bwana.
Help me to be strong in the name of Jesus.
Nisaidie niwe na nguvu katika jina la Yesu.
Give me power to stand against altars, against witchcraft, against manipulation.
Nipe nguvu ya kusimama kinyume na madhabahu, kinyume na wachawi, kila kinyume na manipulation.
Give me a stand in the name of Jesus.
Patie kusimama katika jina la Yesu.
My business will stand.
Biashara yangu itasimama, ndoa yangu itasimama, kazi yangu itasimama, uhusiano wangu utasimama, watoto wangu watasimama.
My marriage will stand. My job will stand. My relationship will stand. My children will stand. Their education will stand. Somebody pray, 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 pray. Father, in the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit, for what you've done in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu
We pray that today we will take a stand in the name of Jesus, that the enemy will not have any authority. We stand today in the power of God in the name of Jesus. Whatever the enemy has raised against us, we decree and declare today in the name of Jesus that the Holy Ghost shall take over in the name of Jesus. Father, we declare that we shall take a stand in Jesus' name.
utasimama katika jina la Yesu.
Somebody shout amen.
Amen.
You need three things.
Unahitaji mambo matatu.
You need the word.
Unahitaji neno, unahitaji maombi.
You need prayer. Hallelujah.
Amen.
And you need your faith
Na unahitaji kuamini
to establish a stand.
ndio usimame.
Hallelujah.
Amen.
Three things. You need the word.
Unahitaji mambo matatu:
You need what? Prayer.
neno, maombi, na unahitaji kuamini ndio usimame vizuri.
And you need your faith to establish a stand. You need prayer.
Unahitaji maombi, unahitaji neno, na unahitaji kuamini ndio usimame.
You need the word. And you need your faith to establish your stand. Somebody shout, Lord Jesus, give me prayer.
Lord Mungu Baba, nisipe kuomba.
Give me anointing.
Give me anointing.
Anoint me to pray.
Anoint me to pray.
Give me the fire of prayer in the name of Jesus.
Give me the fire of prayer. Katika jina la Yesu.
Lord, give me a desire to hear your word, to study your word in the name of Jesus.
Mungu, study your word. Katika jina la Bwana.
Lord, give me faith.
Nipatie kuamini.
Give me faith.
Nipatie kuamini.
Give me faith that to push me, that to carry me in the name of Jesus.
Nipatie kuamini. Tabeba neno katika jina la Yesu.
Somebody pray like that in the name of Jesus. Father, we thank you, Jehovah, for what you've done in the mighty name of Jesus. May you carry us to Jehovah in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We are praying. Somebody shout amen.
Amen.
Lastly, give your neighbor a high five. Tell them, I see you standing. I see you taking a stand. Give your neighbor a high five. Tell them, I see you taking a stand.
Kuona ukisimama.
Tell your neighbor, I see you taking a stand. Tell your neighbor, I see you taking a stand.
Kuona ukisimama. Kuona ukisimama.
Tell your neighbor, I see you taking a stand.
Na kuona ukisimama.
Tell your neighbor, I see you taking a stand.
Na kuona ukisimama katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody shout amen.